Mtazamaji wa AYO TV, tukiendelea kuwepo hapa msibani, huku ni eneo la jikoni ambapo kinaandaliwa chakula kwa ajili ya wageni ambao wanaendelea kufika mahali hapa, na kwa mbali namuona Shilole kule, kama kawaida yake akishiriki shughuli kama hizi, akishiriki kwenye misiba pia amekuwa ni mtu wa kuenda jikoni zaidi kuliko kukaa mbele au ndani, na amekuwa akisaidia saidia kazi. Ngoja tukazungumze naye Shilole kidogo tusikie, lakini pamoja na ambao wako huku nyuma. Karibu.
Si unajua tena sisi watu wa jikoni. Na huu msiba ni wa kwetu, lazima tujitolee tufanye wenyewe kazi.
Okay. Lakini kwa ukaribu wako na marehemu ulivyokuwa, hebu wakumbushe Watanzania kidogo, wewe na Maunda.
Maunda alikuwa rafiki yangu. Rafiki yangu wa bata bata. Si unajua tena Maunda ni mtu wa bata mara nyingi. Kwa ni mtu wa kujipenda sana. Ana enjoy maisha yake. Kwa tumeishi kwenye maisha yale mpaka ameshakuwa na maisha mengine, akaolewa na amini akapata mtu wa kuishi naye, akazaa mtoto wake wa kwanza, akazaa mtoto wake wa pili. Basi na mpaka sasa hivi alikuwa na mtoto wa tatu. Mara mwisho nimeongea na Maunda, ilikuwa ni mwezi jana. Niongea naye nikamwambia shoga yangu bado uko vile vile? Akaniambia wewe saizi nimekuwa kibonge na kukaribia. Nikasema safi shoga yangu, kula kujigaragaza. Unenepe shoga yangu, kuwa mwili mwembamba nao pia unachosha. Basi toa hapo mara mwisho niliongea naye mimi, ile habari nilikuja kuzipata leo asubuhi. Mume wangu ndo ananieleza. Una habari? Kwa kweli nimeshtuka, nikashtuka sana, nikaingia na kuja kuoga na maji ya baridi haraka ili akili yangu ikae sawa.
Okay. Utamaduni wako Shilole ama desturi yako ya kushiriki kwenye misiba na ukafika jikoni, hebu labda umwambie Mtanzania au shabiki yako.
Mimi ninavyoona asili yetu sisi wa Tanzania au makabila yetu ya makabila nadhani tofauti. Wengi wanapenda kushiriki kwenye misiba kwa kufanya kazi mbalimbali. Ndio inavyokuwa. Uongo kina mama wenzangu? Unaona kama mama pale ana saizi anatengeneza mandazi, wengine wanachoma mandazi pale kina mama, wengine wanachambua mchele. Ndivyo inavyotakiwa. Hutakiwi kufika kwenye msiba ukakaa tena umekuja na kope zako ndefu kama mfagio, unashindwa kufanya kazi. Fika kwa wenzio waone kina mama wanafanya kazi na wewe wasaidie. Ndio inavyotakiwa, ndio Afrika tulivyo kwenye misiba. Au sio? Au unasemaje shoga yangu?
Na ndio sababu inakufanya usifuge kucha ndefu, kwa sababu pia
Mimi kucha ndefu za nini? Kwa sababu mimi ni mpishi, always niko jikoni kila saa, nakata makabeji na kata kila siku. Kata nyanya, kata vitunguu, kata hoho, kata karoti, kata mikuku, kata miti. Yaani uwezi, lazima tu nitabaki kuwa normal. Mimi ni mwanamke, mimi ni mama, mimi ninapenda kazi za jikoni. Yeah. Hapa tutapika sana leo mbona? Tutapika sana.
Watakaoshiriki pia unawatoa hofu ya chakula.
Na watu wa hofu ya chakula, tutakula kujigaragaza. Mandhari tu ni kwamba tupo kwa ajili ya kumsindikiza mwenzetu. Hata hapa saizi ananiona Shishi Baby yupo anakata kachumbari. Anatengeza kabeji letu la mchuzi, tutalika na nyama ili mambo yanakuwa vizuri. Ndio tunatakiwa kusapotiana.
Sawa Shilole, sisi tukushukuru.
Haya.